Bana, jana Diamond Platnumz amesepa tena, alikuja Tanzania amekaa siku mbili na jana hiyo ameondoka, lakini kitu ambacho ametuachia hapa Tanzania ni namna ambavyo kila mmoja anaongelea upendo ambao Diamond Platnumz sasa hivi amemwachia Zuchu, na kila mmoja anasema sasa hivi kweli Diamond Platnumz ana mapenzi ya kweli sana na Zuchu. Kuna video moja ilionyesha Zuchu akiwa chumbani na msanii Diamond Platnumz hapa, na jinsi ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anamuita Zuchu na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema kweli sasa hivi Zuchu asiwe na hofu sana kwa sababu Diamond Platnumz anampenda. Lakini bana, kuna jambo ambalo Zuchu ameweza kuongea. Msanii Diamond Platnumz alipoondoka tu jana, Zuchu amesema hapana, itabidi niongee kitu ambacho kilichotokea. Inasemekana kuna usiku ambao wamekaa kwa pamoja na kuna mwanamke akawa anapiga simu kwa Diamond Platnumz, na kwa bahati nzuri huyu mwanamke amejulikana ni nani. Sasa Zuchu anampa onyo huyu mwanamke kwamba akome na aache kabisa kumsumbua mume wake. Hapa ni post ambayo Zuchu ameipost kupitia Instagram, ameandika maneno yafuatayo. Amesema kama unajijua wewe jina lako linaanzia na A na unampigia sana mume wangu usiku, basi utambue tu kabisa ukome. Amesema kwamba ukome kwa sababu huyu ni mume wangu na amenioa sasa hivi, hivyo ukome kumpigia simu usiku. Sasa aliposema jina lake limeanzia A, moja kwa moja wa Tanzania tukafanya udadisi na research hapa na pale, na tukagundua kwamba huyu mtu ambaye Zuchu anamwongelea hapa moja kwa moja ni Aaliyah. Kwa hiyo Aaliyah anapewa onyo na Zuchu kwamba hapa aache kabisa kumpigia Diamond Platnumz usiku simu. Hilo ndio jambo ambalo limetokea na watu wengi wanashangazwa sana, imekuwaje sasa hivi Aaliyah ameanza kumpigia tena Diamond Platnumz simu. Unajua hivi karibuni Aaliyah alikuwa ametulia sana na alianza kutumia hata nyimbo za Zuchu na vitu kama hivyo, basi tukahisi kwamba Zuchu na Aaliyah sasa hivi hawana ugomvi kabisa, kumbe bado Aaliyah anatamani kuwa na Diamond Platnumz. Sasa Zuchu anasema ukome kumpigia mume wangu simu usiku. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa. Andika chini comment yako na uwe na siku njema.